Unapoomba dua, Allah subhanahu jalla wa ala ana hikma yake ya kuitikia dua kulingana na elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kulingana na kadari aliyoipanga subhanahu wa ta'ala, kulingana na elimu iliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi kwetu hamna. Wewe unaweza kuomba dua ya kupata kitu fulani, shay'an bi'ainihi, mwanamke fulani, nyumba unataka pahala fulani, ardhi fulani, jengo fulani, pahala fulani, lakini katika elimu ya Allah subhanahu wa ta'ala amekutakia kheri kwamba hilo jambo hajakupa kwa sababu halina kheri na wewe. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma yake amekupenda, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, wewe bado unang'ang'ana pale pale, lakini Allah katika elimu yake anajua hili jambo wewe mwanadamu ukalipata utakuwa katika hali isiyoridhisha. Sasa anakuondolea lile jambo, wewe unalikimbilia kwa kila namna, unaliendea mbio kwa kila hali, na Allah subhanahu wa ta'ala kila ukilisongelea analiondoa. Huwezi kuelewa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na huko wewe unaomba, kumbe Allah subhanahu wa ta'ala anakutakia badala yake iliyo na kheri. Sharti ni kwamba kusiwe na kufa, wa kana al-insanu ajula. Sura nyingine ya ajali ya mwanadamu ndio ambayo kadhalika inatokea sana katika hali zetu, al-istijal au at-ta'ajjul fi ittikhadhi al-qararat. Pupa ya mwanadamu katika kuchukua qararat, katika kutoa decision, katika kutoa maamuzi, mwanadamu anapupa sana. Kwa hiyo chukua mfano mdogo ya maamuzi ambayo yanatolewa na mwanadamu katika hali zetu za tunapoishi na familia zetu, hali za ndoa. Angalia maamuzi ya talaka yanayotolewa. Ukikosa kuelewa kwamba khuliqa al-insanu ajula, utatoa talaka nyingi sana kwa sababu ya ile pupa. Jambo kidogo limekughadhibisha, unatoa talaka, unachukua maamuzi, unasema jambo fulani, unachukua maamuzi mengine ambayo hayaridhishi, maamuzi ambayo kesho yake unakuja unajuta kama mwanadamu, mimi ilikuwaje nilichukua maamuzi haya? Mimi ilikuwaje nikasema vile? Mimi ilikuwaje nikafanya vile nilivyofanya? Kwa sababu ya ajali. Sasa ungelikuwa umejielewa kama mwanadamu kwamba hii ndiyo sifa yako, kitu gani unatakiwa ufanye? Baada ya kujielewa kwamba mwanadamu ameumbwa, khuliqa al-insanu ajula, ili tutoke katika mazingira haya, kuna utaratibu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ndani ya Qur'an, kuna utaratibu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufunza katika Sunna, ambazo zinafanya mwanadamu huyu anakuwa katika njia ya sawa. Muislamu hatakiwi sifa hizi kuwa ndio sifa zake za kawaida. Zinaweza kutokea mara moja moja kwa sababu ya kuteleza hapa na pale, kwa sababu ya kujisahau hapa na pale, mwanadamu anarudi katika asili yake ya maumbile. Lakini kwa kawaida au mara nyingi tutakumbuka yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza. Hasira imepanda, Mtume ametufundisha ikiwa umesimama kaa, ikiwa umekaa lala chini katika ubavu, teremka chini kwenye ardhi, nenda katawadhe, ondoka pale pahala ulipo, pale pahala pa hasira, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, nazuia mdomo. Maana wakati wa hasira mdomo unatoa, unazungumza mambo mengi sana. Kutokamana na sifa ya ajulan, hii wasfu hii au sifa ya ajala, mwanadamu anaweza kuingia pahala ambapo hatopendelea kuwepo hapo kutokamana na yale maafa atakayoyaona. Wasfu nyingine ya mwanadamu katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala atueleza kadhalika fi kitabihi al-Majid, Wa kana al-insanu qatura. Ndiyo sifa nyingine ya mwanadamu ya kimaumbile. Bado tupo na insani ili tujielewe sisi wanadamu ni viumbe aina gani. Sifa nyingine ambayo Allah Azza wa Jalla katuumba nayo sisi kama wanadamu ni qaturan, qa bil qaf, qaturan. Sifa hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika sura al-Isra kadhalika aya 100. Sifa ya qaturan maana yake au inatokamana na qatr, qatara yaqtiru au yaqturu taktiran, na maana yake katika lugha ya Kiarabu ni al-bukhlu. Lakini bukhlu maana yake ni ubakhili, lakini taktiran hasa ni nini? Kwa sababu lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri. Tamko linaweza kufanana na tamko lingine kimaana, lakini likawa limebeba maana nyingine ya ziada. Taktiran ni ubakhili, lakini sio ubakhili wa kawaida. Ubakhili uliochanganyika na kuzuia kuwasimamia wanaostahiki kupewa nafaka. Hii ndio sifa mwanadamu. Sifa hii Allah Azza wa Jalla ameeleza katika aya hii ifuatayo, tusikize kwa makini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuuliza, anatuambia sisi sote wanadamu kwa jumla, katika kauli ya jumhuri ya ulama wa tafsiri, wala hakusudii mushirikina peke yao, bali wanadamu kwa jumla wote tunaambiwa hivi: qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi, enyi wanadamu, mngelikuwa nyinyi wanadamu ndio mnaomiliki hazina za Mola wangu. Mtume anaambiwa atuambie sisi wanadamu haya maneno ya kwamba lao sisi wanadamu tungelikuwa sisi tunamiliki hazina za Mola wa Mtume sasa, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hazina za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala ni riziki anayotoa. Sasa hii riziki ambayo Allah Azza wa Jalla anaitoa kwa wanadamu wote, kwa viumbe vyote, kila kiumbe anapewa riziki yake kila siku na kila saa na kila dakika. Hivi sasa sisi tukiwa hapa, kuna viumbe mamilioni na mamilioni wanateremshiwa riziki yao na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanakula riziki yao hivi sasa, walioko baharini, walioko angani, walioko nchi kavu, na kila sehemu ya huu ulimwengu alioumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata viumbe vingine sisi hatuvielewi, hatuvijui. Subhana alladhi khalaqa al-azwaja kullaha mimma tunbitu al-ard mimma tunbitu al-ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Na hata viumbe ambavyo wanadamu hawaelewi, hawajui. Na viumbe vingi sana ambavyo Allah ameviumba azwaja, ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviumba kwa namna mbalimbali, vyote hivyo anavipa riziki. Sasa mwanadamu riziki hii lao angeambiwa, ewe mwanadamu, gawanyeni nyinyi hii riziki, hili jambo muhali, lakini Allah anaeleza kwa njia ya tajiz ili tuelewe utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuelewe adhama ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili tuelewe ukubwa wa hii kazi anayoifanya Allah Azza wa Jalla ya tawzi'i al-arzaq. Kazi ya kugawanya riziki sio kazi ndogo. Kazi hii Allah tuambia, lau angelipewa mwanadamu angepewa kazi ya riziki, kulikuwa na shida kubwa sana. Shida gani ingetokea? La amsaktu, wanadamu nyinyi mngelizuia zile hazina za Allah Azza wa Jalla ambazo hazina kifani, ambazo hazimaliziki. Hazina za Allah Azza wa Jalla hazina kifani wala hazimaliziki, ni kubwa. Lakini mwanadamu angelidhani kwamba zile hazina zitamalizika, sasa angelizuia riziki baadhi ya viumbe wafe. La amsaktum, mngelizuia khashyata al-infaq, Kwa kuogopea ya kwamba mkiendelea kutoa zile riziki zitakwisha, ile hazina ya Allah azza wa jalla itapungua au itakwisha. Hiyo ndio hofu mtakayokuwa nayo enyi wanadamu. Na ndio maana alhamdulillah kazi hii si ya wanadamu, ni kazi ya Allah subhanahu. Allah ndiye anatoa riziki. Hakuna riziki yoyote iliyoko katika mikono ya mwanadamu. Mwanadamu mwisho wake ni sababu peke yake, kwamba amejaliwa ile riziki inapitia kwake. Allah ameumba arzaq na akaumba asbab za kupatikaniwa kwa zile arzaq. Huwezi kukaa nyumbani ukaomba riziki, riziki ile ikateremka pale nyumbani kwako, pale chumbani ukiwa umekaa, ukateremshiwa sinia ya pilau ule, hakuna riziki inashuka hiyo. Na ikiteremka hivyo, hizo ni alama za Allah subhanahu wa ta'ala khas, zinateremka kwa sababu fulani, kama ilivyoteremka kwa Maryam na wengineo, sio kwa mwanadamu wa kawaida tu hivi. Kwa lazima utoke nje utafute sababu za arzak, lakini riziki tayari Allah kashakuandikia. Utakwenda mbio kuanzia asubuhi hadi jioni, riziki yako ni ile ile ambayo Allah amekadiria, ndio hiyo utakayoipata. Sasa mwanadamu angelikuwa anafanya kazi hii, basi viumbe vingi sana vingelikosa riziki. Sasa ndio maana Allah azza wa jalla anatuambia sifa yetu sisi wanadamu, wa kana al-insanu qatura, hakika mwanadamu ni bakhili mno. Tena ubakhili wake ni kwamba yudayiq ala iyalihi, mwanadamu anafikia wakati anawadhiki watu wake, anawadhiki familia yake, anawadhiki watoto wake, anawatia katika dhiki ya riziki kwa kuogopea kwamba riziki isije ikamalizika. Watoto nyumbani leo usiku au jana labda wametamani chakula fulani, ndio nitajia baadhi ya vyakula, lakini sijui kama vinajulikana huko. Sasa baba kwa sababu ya mahesabu yake mengi, bajeti yake imepangwa vizuri sana, kuogopea kwamba riziki itakwisha. Naambia leo, unajua nyinyi mambo kula kula saa zote hii si uzuri kwa afya. Mnakula kula tu saa zote, mnakula kula asubuhi saa 6 sita. Madaktari wanasema usiku ni vizuri unakunywa maji unalala. Kunyweni maji unalala. Hii ni fatura. Riziki yako nayo anayo pale nyumbani, kuna senti fulani ameweka, lakini anaogopea kwamba akizitumia hizo kesho au kesho kutwa itakuwa ile pesa imepungua. Ndio mahesabu ya wanadamu vile hesabu zetu zinavyotupeleka. Mama leo na watoto wake, kesho saa 6 au leo ni Ijumaa saa 6 wametamani chakula fulani, wametamani kitoweo fulani. Sema jamani, msikizeni. Mimi nasoma hizi habari za madaktari wanasemaje? Nyama ni zinadhuru magoti na zina mifupa. Kwa hiyo ni mboga jamani. Mboga ndio asili, nyama hizi zinatuletea madhara mengi sana. Si mnasikia red meat, red meat, red meat. Kumbe hakuna mambo ya afya wala hakuna mambo ya hatari. Kwa sababu ya kuogopea kutoka. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa lam yaqturu wa kana baina dhalika qawama. Mwanadamu anatakiwa kuwa katikati. Tusiwe na israf katika kutoa. Yaani isiwe katika hali ni kwamba mnataka kitoweo leo, basi tuwaletea vitoweo aina mbalimbali, kaleta samaki, nyama, nini nini, vyote viko pale. Pengine tukabaki israfu ikawa havina watu wa kula, inabaki. Hiyo ni israfu. Usifanye hivyo. Walam yaqturu, na pia wafanye ubakhili juu ya familia yao. Kule kwetu nilipotoka kuna balaa kubwa sana ya baadhi ya mboga fulani zinaliwa na baadhi ya ndugu zetu Waislamu. Ina majina mengi, miraa, gati, nini nini na kadhalika. Ama nashukuru kwamba hapa hairuhusiwi. Kule ni balaa kubwa sana. Sasa miongoni mwa maafa ambayo tunayapata kule Ni familia, mama anakuja na kilio, piga simu, tuma message. Wanakaa familia siku moja siku mbili bila chakula, lakini mume hakosi pesa za kwenda kununua zile mboga zake. Ni mboga special, sio mboga za kupikwa hizi, mboga aina zake tofauti, na zinauzwa kwa bei ya juu, lakini zile pesa zake zipo, anajua namna ya kuzitafuta, ameziwekea bajeti yake kwenda kununua, anakwenda kutafuta maskani yake, anakwenda kutia simu, nafwa zinapanda. Family anakuja huku hakuna chakula, inakuwa shida. Ni mambo ambayo yanapelekea kuvunjika kwa familia nyingi sana. Yote hii inarudi kutokamana na mwanadamu wakati insanu katura, na huyo ameongeza pamoja na katura sifa zingine nyingi ambazo nyuma zimetangulia kwa luma, na pamoja na sifa zingine mbele ambazo zitakuja bimashiati Allah taala. Inshallah. Kwa wakati umesogea kidogo, naomba kwamba nisimame hapa ambapo nimefika. Sifa bado zipo tunazo. Kwa jumla labda niwapeni ni kwamba kwa taarifa katika Qur'ani sifa hizi za mwanadamu ni sifa 10. Tumetaja ngapi? Nne matano. Tumetaja nne. Kwa hivyo inshallah taala, ikiwa tutapata nafasi biidhnillah taala katika jalsa nyingine kuja kukamilisha sifa sita zilizobakia za mwanadamu ndani ya Qur'ani inshallah taala. Kwa hivyo naomba nisimame hapa kwa sababu ya wakati. Pengine kuna ndugu zetu wengine ambao wanatoka sehemu za mbali, tutaelewesha zaidi, na kwa sababu tunayo fursa nyingine tena ya kukutana nanyi inshallah taala siku ya kesho bimashiati Allah taala hapa hapa wakati kama huu tutakuja kukamilisha bimashiati Allah taala sehemu iliyobakia ya maneno haya na maelezo zaidi ya ratiba tutapewa na ndugu yetu inshallah. Barakallahu. Nimeomba kwamba au naomba kwa sababu.